Agizo la Rais John Magufuli la kutaka fedha zilizochangwa na wadau mbalimbali kwa ajili ya kugharamia hafla ya wabunge zipelekwe katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kununua vitanda na magodoro ya wagonjwa wanaolala chini limetekelezwa. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema kuwa fedha hizo zimefanikisha kupatikana kwa vitanda 300 vya wagonjwa pamoja na magodoro yake, shuka, baiskeli za kubeba wagonjwa na vifaa vingine. Balozi Sefue ameuagiza uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhakikisha vitanda vyote vinafungwa hii leo na kwamba atakwenda kuvikagua hapo kesho vikiwa tayari vinatumiwa na wagonjwa. Wadau mbalimbali walichanga shilingi milioni 225 kwa ajili ya kugharamia hafla ya wabunge baada ya uzinduzi wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Rais Magufuli aliagiza fedha hizo zitumiwe kwa kiasi kidogo kisichozidi shilingi milioni 15 na nyingine zipelekwe katika hospitali ya taifa Muhimbili ili kutatua tatizo la uhaba wa vitanda.